Wakati wanawake nchini wakiendelea na juhudi za kujikomboa kiuchumi na kimaendeleo, wamekumbushwa kutowasahau vijana wao wa kiume ili kutotengeneza taifa la vijana tegemezi katika siku za usoni. Wito huo umetolewa na mkurugenzi mtendaji wa mfuko wa pembejeo nchini Mwanahiba Mzee alipokuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa mtandao wa uwezeshaji wanawake Tanzania mkoani Katavi.
Huu usawa wa kiuchumi huu wa kimaendeleo tunakaribia kuupindua. Kwa hiyo tujitahidi vijana wetu tusiwaache kwenye haya maendeleo, la sivyo tutajenga taifa ambalo sasa wanaume ndio watakuwa tegemezi. Mnanisikia kina mama wenzangu? Sisi tulikuwa tunataka usawa, sisi hatukutaka kupindua meza, si ndio? Sasa tunapoelekea tunaenda kupindua meza. Tukipindua meza tunatengeneza tatizo jingine, itabidi TAWEN afanye tena nini, TAMEN itakuwa sawa. Tusiwasahau vijana wetu wa kiume.
Awali akizungumzia mtandao huo, mkurugenzi wa Tanzania Women Empowerment Network TAWEN Florence Masunga amesema kiu yao kubwa ni kuona wakina mama mkoani humo wanawezeshwa kiuchumi, kiutamaduni, kibiashara pamoja na sekta ya kilimo, kwa kuwa mkoa wa Katavi unategemea shughuli za kilimo kwa asilimia kubwa.
Nia na madhumuni ni kuwawezesha wakina mama kiuchumi, kiutamaduni, kibiashara. Ndio maana tuna watu wa biashara hapa. Lakini leo ndugu zangu wa Katavi, nimewaletea mtu ambaye atakuwa mwarobaini wenu wa shughuli za Katavi kwa wale wanawake na vijana wanaodili na masuala ya kilimo. Hapo vipi jamani? Nimeona nilete mwarobaini kwa sababu hapa Katavi mnadili na biashara, lakini pia mnadili na kilimo.
Kwa upande wao, wanawake mkoani Katavi wameomba mtandao huo kuwasaidia kushawishi kampuni mbalimbali za kifedha nchini ili kupunguza masharti magumu na mlolongo mrefu wanaopata pindi wanapokwenda kuomba mikopo kwa ajili ya kukuza mitaji yao, hali inayowapelekea kukimbilia mikopo umiza maarufu kausha damu.
Tunaacha shughuli zetu hata wiki nzima kwa ajili ya kufuata utaratibu. Baada ya kumaliza tunatulia tusubiri jibu, hatupei jibu lolote, panakaa kimya. Ile tunasikia si yani kwamba vile wametupotezea muda. Kwanza angalau wewe mfanya biashara umeacha biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Wanatucheleweshea, na ndio maana unaona kina mama wengi wanatoka huko NMB hawaende kuchukua mikopo, wanaenda kuchukua mikopo kausha damu, kwa sababu ni ndani ya siku mbili tayari anakuwa ameshapewa mikopo. Tunachukua mikopo hiyo, kwa kweli inatuathiri. Unaweza ukaenda ukasema mimi nataka mkopo wa 500,000. Ndani ya 500,000 pale kuna kiwango asilimia kinachokatwa kinabaki pale. Huwezi kusema kwamba unatoka na 500,000 yote, hapana. Haya, hiyo 500,000 anaweza kukwambia ndani ya wiki moja unarudisha shilingi kadhaa. Haya, hiyo shilingi kadhaa, na wala sio kusema kwamba eti ndani ya wiki moja kila siku utakuwa unapata biashara.
Kwanza mzunguko unakuwa ni mkubwa, mzunguko unakuwa mkubwa sana, eh? Na ndio maana tunakimbilia kausha damu. Kausha damu kama hivi leo, na ndio maana hivi vitambulisho walivyojiandikisha hivi vipalato anasema vya mpiga kura, sio wengi wamejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura. Wakina mama wengi wamejiandikisha ili wapate mikopo. Kuna wale ambao walikuwa hawana vipalata. Manake unapoenda kuomba mkopo unaambiwa leta NIDA, leta kitambulisho cha mpiga kura. Unaenda asubuhi saa 2 wanapofungua ofisi, ukimaliza prosesi zao za maana, una makochi ndani, una sofa ndani, una TV, saa 10 unapata mkopo.
Kutoka manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi, mimi ni Swaumu Katambo.